Vodacom, kazi ni kwako.
Hali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kisiasa, hivi sasa nchi yetu ina serikali mpya. Rais ameanza kazi kwa kasi kubwa katika eneo moja muhimu sana ambalo lilikuwa moja ya msingi mkubwa wa kuanzishwa chama chetu, kupambana na ufisadi. Rais yeye anaita kutumbua majipu. Chama chetu kilimuunga mkono rais katika hatua ya mwanzo kabisa katika jambo hili la kupambana na ufisadi. Ninaamini kuwa bado tutaendelea kumuunga mkono, kwani ufisadi ni kansa na lazima kwanza kuizuia isisambae na kisha kuanza kuitibu ili imalizike kabisa. Hatua ambazo zinachukuliwa sasa na rais ni hatua muhimu sana katika kuondoa kutogusika, Kiingereza wanaita impunity, kwa baadhi ya watu katika nchi yetu. Mnakumbuka wakati tunazindua chama tulizungumza kuhusu kitu kinachoitwa cartels, yaani vikundi maslahi ambavyo vimeshika uchumi wa nchi yetu. Hata hivyo, tunasema kuwa bado rais hafanyi inavyopaswa. Bado rais anapapasa swala la ufisadi. Kuna mambo ya muda mrefu ambayo tunaendelea kama nchi kuyalipia, rais ameakalia kimya. Mfano, swala la Tegeta Escrow. Bado mtambo wa IPTL upo chini ya matapeli na kila mwezi serikali inawalipa matapeli hawa zaidi ya shilingi bilioni 8 wazalishe au wasizalishe umeme. Hivi ndio vikundi maslahi ama cartels katika sekta ya nishati ambavyo bila kuvibomoa rais ataonekana anachagua katika vita hii, yaani anafanya selective war. Swala la hati fungani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 600, shilingi trilioni 1.2 ambazo serikali yetu ilikopa kutoka benki ya Uingereza inaitwa Standard Bank. Ni sawa kuwa kuna hatua tayari zimechukuliwa, kuna watu wamefikishwa mahakamani kwa rushwa, lakini rushwa ya dola milioni 6. Lakini serikali imefikisha mahakamani wanaoitwa madalali wa rushwa hiyo. Walioitoa rushwa hiyo, yaani benki ya Standard ya Uingereza, hawapo mahakamani. Walopokea rushwa hiyo, yaani maafisa wa Wizara ya Fedha, hawapo mahakamani. Hatifungani hii ambayo serikali imeanza kulipa riba yake ni ghali mno na imeongeza deni la taifa kwa kiwango cha shilingi trilioni 1.2 bila ya riba. Itakapofika mwaka 2020 ambapo kutakuwa tumemaliza kulipa deni hili, tutakuwa tumemaliza kulipa zaidi ya shilingi trilioni 1.8, yaani shilingi bilioni 600 zaidi ya kiwango ambacho tumekopa. Watanzania zaidi ya 2000 duniani kote waliandika tamko na kuweka saini kutaka taasisi ya Uingereza ya rushwa kubwa Serious Fraud Office ifungue upya jalada la kampuni hii ya Standard Bank. Tungetarajia rais angewaongoza Watanzania kukataa aina hii ya mikopo ambayo inazidi kutufukarisha. Lakini TAKUKURU wanaona ni sifa kuweka ndani watu wa dola milioni 6 na kutusahaulisha kabisa kwamba mkopo huu ambao kimsingi haupaswi kulipwa ni wa shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo katika vita dhidi ya rushwa sio swala la kutumbua majipu tu, ni suala la kuweka mfumo madhubuti ambao utazuia kabisa rushwa katika nchi yetu, na jambo hili Bado serikali ya Chama cha Mapinduzi hailifanyi. Ndugu wajumbe, chama chetu cha ACT Wazalendo ni lazima kiendelee kuunga mkono juhudi zozote za kuondoa ufisadi nchini kwetu. Hata hivyo, chama chetu ni lazima kiendelee kukosoa serikali pale ambapo tunaona mambo hayaendi sawa sawa. Tusiogope kuikosoa serikali, kwani kukosoa serikali ni moja ya tendo kubwa sana la kizalendo kuliko matendo mengine yoyote yale. Ukikaa bila kuikosoa serikali, watalala, nchi itaingia kwenye matatizo makubwa. Hivi sasa wabunge wa vyama vya upinzani wamesusia bunge kwa sababu kuu tatu. Lakini leo nimeambiwa wamerudi bungeni. Moja ni kutoonyeshwa moja kwa moja na televisheni ya taifa au televisheni binafsi kuhusu shughuli za bunge zinazoendelea au ni mijadala ya bungeni. Mbili ni matumizi nje ya mpango wa bajeti iliyopitishwa na bunge. Na tatu ni serikali kutokuwa na miongozo, yani instruments kwa mawaziri. Hoja hizi ni hoja za msingi sana. Ni haki ya wananchi kuona bunge na kuwaona wabunge wao moja kwa moja, kuwaona wawakilishi wao wanavyowakilisha moja kwa moja. Ni haki ya msingi kabisa na ipo ndani ya katiba. Censorship, kuzuia kuonyesha, ni moja ya dalili za kujenga udikteta katika nchi, kwamba anayepaswa kuonekana moja kwa moja ni mtu mmoja, rais. Inakuwa kama tuko Korea Kaskazini. Hili ni jambo ambalo chama chetu lazima kiungane na vyama vingine kulikemea, kwani ukiliacha hatujui kitafuata nini. Kwamba bunge lina studio zake na kadhalika kama tulivyoelezwa, ni jambo la kuhadaa tu wananchi. Umeshawapa wananchi uhuru wa kuona bunge moja kwa moja kwa miaka 10, halafu leo unawanyang'anya. Ndio Mwalimu Nyerere alipata kusema jambo lolote linalowapa uhuru wananchi ni jambo la kimaendeleo. Suala la gharama ni moja ya hoja dhaifu sana ambayo serikali imezitoa katika jambo hili, kwani televisheni binafsi kama Azam, kama Star TV walikuwa wanaonyesha bunge live na serikali ilikuwa hailipi chochote, lakini hata wao wamezuiwa, hata kamera za waandishi wa habari zimezuiwa kuingia ndani ya bunge, kuingia kwenye ukumbi wa gallery ya waandishi wa habari. Ni lazima kushikamana na wenzetu katika jambo hili.